Ama mafuta. Nyosha mikono. Nyosha mkono wako, alafu usikae kimya. Jina lako lililoliandika hapa ndio kiwakilishi cha nyota yako. Chochote ulichokiandika hapa, ndugu zangu, mabibi na mabwana, nyota yako ikikamatwa huwezi ukapiga hatua. Tukubaliane na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ni wakati ambao Mungu ameruhusu sasa. Nyosha mkono wako madhabahuni, nyosha tu hapo. Nyosha tu hapo. Thank you Jesus. Nasikia sauti ya kwamba wewe unashinda kila kitu. Katika kila eneo unashinda. Ile mkono wako juu sasa. Sikia ushindi kwako. Ile sauti ya Mungu, sikia ushindi kwako. Ushindi kwako. Ushindi kwako. Ushindi kwako. Breakthrough. Nyota yako juu. Nyota zilizokuwa zimechukuliwa zimerejeshwa chap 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 chap, zimerejeshwa. Haki iliyokuwa imeibiwa imerejeshwa chap chap. Kwa damu ya Yesu. Huu ni muhuri ambao nimeweka na mafuta haya ni thibitisho na neno la kinabii. Nyota yako sasa utaambatana nayo katika kila eneo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amina. Amen. Imekuwa kwako. Amen. Sema haleluya. Amen. Sikiliza, ukiwa umeketi pale, anasema nao wakisha kuona na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Umeelewa? Wamefanya nini? Wameonywa. Sema haleluya. Nao hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Amen. Sema haleluya. Sasa ndoto yako itakuwa wazi, nyota yako iko wewe. Sasa Mungu ameruhusu aende kukutokea katika ndoto, aseme naye katika njia ya nabii. Kwa mujibu wa andiko hapa tunasoma, tunasema na hao walipokwisha kwenda wao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Sawa? Anataka kumtafuta mtoto kwa nini? Amwangamize. Hapa alikuwa bado hajataka, lakini ukiendelea chini ndo akaanza kumtafuta. Lakini yule alishatungwa toka awali. Alisubiria wale mamajusi warudi. Sasa Mungu amewaonya hapa kwamba msirudie hiyo njia. Kawaonya. Sasa kuna nguvu ambayo Mungu ameachilia ndani yako ya kumuonya kila shetani atakayetaka kukudhuru, atakayetaka kudhuru biashara yako, atakayetaka kudhuru mafanikio yako. Anamuonya, anamuonya kwa damu ya Yesu. Ninasema anamuonya. Amen. Ongeza kelele na shangwe kwa Yesu Kristo. Anamuonya. Amen. Yaani anamuonya. Sema haleluya. Anamuonya. Sema haleluya.
Haleluya.
Anasema akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku akaenda zake Misri. Sawa? Na ndio maana naambia mwakani, kuanzia mwakani sehemu hizi tutatembelea. Sehemu za Cairo hizi tutatembelea, sehemu ambapo mpaka kwenye nyumba, sababu hilo jumba mpaka sasa hivi lipo Misri alipokimbilia Yusufu na Yesu pale wapi Misri, chini Misri. Amen. Na kutoka pale mpaka kuja boda, amen, kuja kuifika boda ya Israeli kwa gari hizi, yani kwa basi kuna masaa, distance yake ni masaa 6 mpaka 7. Wewe mtafiti. Masaa 6. Na kutoka hapa mpaka kufika Misri Ni masaa 4 mpaka 5 kwa ndege huko juu. Inatetema tu. Tetema kama aliyeletwa. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Ongeza kelele na shangwe kwa Yesu. Sema haleluya. Amen. Kwa hiyo kila kitu utatembea kwenye mfumo wa maelekezo ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Kuna wakati wa kuomba, kuna wakati wa kuambiwa toka hapo njoo sehemu fulani. Kuna wakati unaambiwa toka hapo, maelekezo. Divine direction, maelekezo ya Roho Mtakatifu. Una furaha? Unayo furaha? Unayo furaha? Unayo furaha kabisa. Wangapi wenye furaha? Punga mikono juu kabisa, wenye furaha. Wenye furaha punga mikono tena. Na shangwe na vigelegele kwa salamu ya Yesu. Sema haleluya. Amen. Sasa basi, chukua sadaka yako, sadaka ya ibada na yenye fungu la 10. Kama kuna mtu ana fungu la 10, unaweza nalo sadaka ya kawaida hiyo unayo, chukua sadaka yako, ni muhimu sana. Tuchukue sadaka alafu tuingie kazini. Amen. Na ndio maana vitu hivi mimi nitakuwa sishughuliki na hivi vitu vya sadaka, nitakuwa na dini tu, nikisimama hapa ni kufungua watu. Yaani kazi yangu ni kufungua watu. Mimi kazi yangu sio kuongelea sadaka. Hii tulikuwa tunazungumza hii sadaka kuhusu nyota. Sasa chukua sadaka yako, kuna fungu la 10, shika, simama pale ulipo, alafu shika sadaka yako na inua sadaka yako juu kabisa. Anza kutamka ushindi na heshima Mungu aliyokupatia. Haleluya. Na wewe ulioko kwenye mtandao unaweza ukachukua sadaka yako kabisa ukamtolea Mungu wako, lakini sio lazima. Unaweza ukachukua sadaka yako ukamtolea Mungu wako vizuri kabisa na ukatuma kwa namba zifuatazo ambayo ni Airtel Money na M-Pesa. Na majina yatatokea Prophet Paul, utaona majina vizuri kabisa. Haleluya. Popote ulipo, uwe nje ya nchi, uwe popote unapokuwa, popote unapotazama, tuko hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam Mbezi, Dar es Salaam Mbezi. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukachukua sadaka yako ukaweka kwenye akaunti ya Airtel Money ambayo ni 06 92 41 00 10. Hiyo ni Airtel Money. Narudia tena ni 06, wewe unanitazama, 06 92 41 00 10. Hiyo ni Airtel Money. M-Pesa ni 07 56 66 91 16. Majina yatatokea Prophet Paul. Paul Ministry, Paul ndio atatokea Prophet Paul. Na Mungu atakusaidia. Tuendelee kuambatana. Lakini nyota ni muhimu. Wewe unanitazama, umbali sio tatizo. Distance is not barrier. Popote unapomtazama, umbali sio tatizo. Tumesoma hapa Yesu alikuwa anafuatiliwa, Herode alikuwa anafuatilia nyota. Kwa lazima ujiongeze. Unaposoma neno la Mungu lazima ukuvue katika roho na uelewe katika roho, na Mungu ataendelea kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Twende sambamba na Mungu ataendelea kukuweka huru. Nitaweza kukuweka mkono na kibali cha Mungu kitakuwa juu yako, na chochote ambacho ni kibaya kitakuwa kimeondolewa kabisa katika maisha yako. In Jesus' mighty name. Distance is not a barrier. In Jesus' name. Come out. Come out. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Shika sadaka yako na wewe hapo ulipo, shika sadaka yako. Mungu akusaidie. Shika sadaka yako pale ulipo. Shika sadaka yako. Wewe namna hii sadaka yako. Hallelujah. Ondoka na sadaka yako. Wenye fungu la 10 utalileta mwishoni, nitakuambia. Simama na sadaka yako. Tamka tu unachotaka kupitia na hii somo linaloitwa nyota. Nyota yako. Simama na sadaka yako juu. Inua juu, anza kutamka tu unachosikia kutamka kwa sadaka yako. Simama juu. Inua sadaka yako juu, anza kutamka unachosikia kutamka. Atakusaidia. Atakusaidia. Tamka, tamka, tamka kwa sadaka yako. Ongea sadaka yako. Ongea sadaka yako. Hata kama una sadaka, nyenyuka juu, nyanyua sadaka yako juu, mkono wako wa kuume, anza kutamka ushindi, tamka moyo wako.